AKA Gachagua, niko katika bunge la Changamwe. Na kwa saa hizi nataka kumkosoa rais na nimwambie mahali alipotelea. Kitu ya kwanza, wewe rais, wewe ndiye ulitembea Kenya mzima ukiambia hao hao vijana wamekukujia, umewatengea bilioni sijui ngapi wafanye kazi. Sasa wamezikujia. Tena nikuambie, ngojea tena, mama mboga pia yake iko jikoni, anakujia bilioni zake. Mtu wa pikipiki anakujia bilioni zake. Wewe mwenyewe ndio ulijitakia hii. Tena nikuambie, kulingana na hii mlima unaona hapa, umechukua walevi wawili hapo, umewaweka hapa karibu na wao, na wewe unashinda hapo wakikwambia he, mlima iko sawa, na kuambia mlima haiko sawa. Na kwa saa hizi bwana rais, nataka nikuambie mahali umeguza ni pabaya. Wakati umeguza Riggy G, umeguza mlima mzima. Na wewe Riggy G, nataka nikuambie hivi, kuwa na msimamo hivyo hivyo. Kuwa na msimamo hivyo hivyo. Cheza na ground, sikiza ground. Hapo ndio tulikuweka usikize ground. Ukisikia mlima vile imesema, sema hivyo.
Mimi naitwa General Garang, mbunge wa Changamwe. Mimi nataka niseme hivi. Shida ya Gachagua na Uhuru na Ruto, hiyo ni kitu ambayo ilikuwa created na Ruto mwenyewe. Kwa sababu wewe wakati ulikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, the same same thing Gachagua anafanya saa hii ndio ulifanya. Kwa hivyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama ulimfundisha ujinga atakuwa mjinga mpaka wa mwisho. So tarajia wewe na Gachagua mtapambana mkivutana juu ya nini siasa mpaka dakika ya mwisho. Na hata ukachukua mwingine, maanake ulifanya hivyo, bado matendo itakuwa ni vile vile. Jambo la pili, William Ruto, kitu kinaleta tashwishi hapa na vijana ni kwamba offices nyingi umecreate ambaye ni unnecessary. Tukienda kwa ballot box, bibi ya Gachagua hatukuona na bibi yako hatukuona. Kwa hivyo hizi offices zenye mmecreate ya mabibi zenu hizi, toa hizo offices, utenge hizo pesa, utafutia hawa vijana kazi. Hata hii ya Mudavadi, hii office haiexist kwa nini? Kwa constitution. Vijana kitu ambao wanadai ni ukweli na ni haki yao. Pesa ziko Kenya. Kenya iko na pesa. Na hii pesa vile inatumika ndio vijana sasa wamejitokeza wanauliza hii pesa inatumika namna gani. I think President huwa anatuambia let us live within our means. Nafikiri mtu akiandikwa kazi, mshahara wake ndio inapanga familia yake. Sasa nyinyi mkitaka tupange wewe na bibi yako, hiyo haiwezi enda hivyo. Maanake kesho governor pia ata create office nyingine, anataka apangwe na bibi yake, MCA nini na bibi yake. Sasa tutakuwa tunaelekea Kenya gani? Hizi ndio vitu ambazo zinaleta shida katika Kenya yetu. Tutoe vitu ambazo zinaleta shida kwa vijana na tufanye the right things. Jambo la mwisho kabisa. Niongeze dakika moja. Jambo la mwisho kabisa. Jambo la mwisho kabisa. President anajua kizungu mzuri sana. Tunakupongeza kwa kizungu yako. Lakini kitu unasema 100 words, mbili ndio ukweli. Hii bill yenye unasema ume withdraw, watu wanaendelea kuandamana kwa sababu hawakuamini. Maana yake kila siku wewe ukisema kitu chenye unasema utendi. That's why watu wanaendelea na maandamano. Hii ndio high time tuone kwamba ukweli unasema ama usemi. Na kama utasema ukweli hii, watu wataanza kukuamini. Hapo ndio tunakungoja nayo. Haya, nimesema.